Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu afya na wapi alipo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, tumeona taarifa mbalimbali zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan kwenye mtandao wa Twitter, watu wakihoji yupo wapi Paul Makonda, lakini pia wengine wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba Paul Makonda anaumwa, wengine wakisema kwamba yupo Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu, wengine wakidai ya kwamba alipewa sumu. Hatimaye minong'ono hiyo na uzushi huo umetolewa majibu na wapi alipo Paul Makonda. Kama unapita kwenye mtandao wa X zamani Twitter, utakuwa umekutana na taarifa hizi, kila mmoja akiandika la kwake kuhusu wapi alipo Paul Makonda. Kwa mfano, mimi nilikutana na posti moja kutoka kwa Evaristi Chahali, anajiita jasusi, ukipita huko katika mtandao wa X zamani Twitter. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye mwenyewe alitoa taarifa ya kwanza halafu akaja kukanusha taarifa hiyo yeye mwenyewe. Sasa unajiuliza kwamba taarifa ya kwanza alitoa wapi na kwa nini aliichapisha kama alikuwa hana uhakika wa taarifa hiyo, lakini alichapisha taarifa hiyo na kuandika kwamba ana uhakika na hicho ambacho amekiandika, lakini baadaye amekuja kukanusha yeye mwenyewe kwamba hilo jambo halipo. Paul Makonda ametengeneza jambo hili ionekane kama anaumwa, lakini haumwi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kushangaza, ni kwa nini aliposti jambo hilo. Kama ulikuja shuhudia, ni kuonyeshe hapa, ukipita kwa Evaristi Chahali ambaye anajiita jasusi, utakutana na hiki kitu ambacho mimi nakizungumza. Yaani yeye mwenyewe aliandika mwanzo na kuwajuza Watanzania ya kwamba Paul Makonda anaumwa, lakini baadaye anakuja yeye mwenyewe tena kuandika kwamba Paul Makonda ametengeneza jambo hili wala haumwi, lakini mamlaka husika wametoa taarifa za wapi aliko Paul Makonda na nini kinachoendelea kuhusu uvumi wa taarifa hizo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kuanza, jasusi Evaristi Chahali Twitter aliandika kwamba jasusi is informed kwamba mchungaji mmoja maarufu was involved in an attempt against Bashite's life. The plot is even sicker, kwamba wahusika wanataka wawaangushe jumba bovu watu waliohusika ili iwe a cover kwa wahusika halisi, b kisingizio cha kuwabana waliosingiziwa. Lakini baadaye baada ya kuandika hivyo akaja kutoa tena taarifa nyingine yeye mwenyewe. Ni watu wengi sana ambao wamechapisha taarifa hizi. Akaandika kwamba Bashite ni mzima wa afya, hizo tetesi za kunyweshwa sumu kazitengeneza mwenyewe. Kwa nini afanye hivyo? Jasus knows but is waiting for the wrong answers first, kwamba ni kwa nini afanye hivyo. Jasusi yeye anafahamu, lakini kwanza anasubiria majibu ya uongo, yani watu watoe majibu ya uongo kwamba ni kwa nini Paul Makonda akafanya hivyo, kwamba akajitengenezea kwamba ionekane kanyweshwa sumu au anaumwa. Kwa hiyo jasusi anasema yeye anajua majibu sahihi, lakini kwanza anasubiria watu watoe majibu ya uongo. Lakini mamlaka husika kama nilivyokuambia zimetoa taarifa kamili ya wapi alipo Paul Makonda. Moja kwa moja tuangalie taarifa hii ambayo ni ya muhimu zaidi ili kukanusha yale yote ambayo yamesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa ni kusihi maoni yako ni muhimu wakati tunakwenda kuangalia undani wa taarifa hii kuhusu Paul Makonda. Moja kwa moja, RC Makonda yuko likizo, ni Rasi Arusha amethibitisha baada ya kuibuka kwa minong'ono na maswali lukuki kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Hatimaye katibu tawala wa mkoa huo Missaile Musa ametegua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yuko likizo. Akihojiwa kwa njia ya simu na mwandishi wa habari wa Global TV Online Julai 26 mwaka 2024, katibu tawala wa mkoa wa Arusha Missaile Musa Amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo ya kwamba Makonda yuko likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea na kinafanywa na mtu aliyeko likizo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuki yanayotengeneza sitomfahamu na pengine wasiwasi miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya wa takriban majuma mawili wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambapo ukimya huo umetafsiriwa kuwa si wa kawaida kutokana na haiba ya kiongozi huyo hasa katika utendaji wake wa kazi, ambapo mara zote pindi anapokuwa ofisini ni lazima atafanya jambo linalohusiana na jamii moja kwa moja. Hivyo ukimya wake kuibuka umeibua maswali mengi, watu wakitaka kufahamu ni wapi aliko na ukimya wake unaashiria nini. Aidha, maswali na minong'ono hiyo iliongezeka zaidi baada ya hivi karibuni kushuhudiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akikaimu kiti cha mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kuwa mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ni pale alipofunga mashindano ya mbio za pikipiki za Samia Motocross Championship mwaka 2024 zilizofanyika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Pasi na shaka majibu ya katibu tawala mkoa wa Arusha Missaile Musa yanaondoa wasiwasi na minong'ono iliyokuwepo miongoni mwa jamii kuhusu ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Hivyo yupo likizo, tofauti na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Minong'ono ni mingi, yupo Sauzi, yupo wapi, lakini yupo likizo. Nimepitia maoni ya watu mbalimbali. Huyu wa kwanza anasema kwamba mimi sifahamu vizuri kuhusu namba ya uongozi, lakini kuna uhalali wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kukaimu kazi za mkoa wa Arusha, anayejua anifahamishe. Lakini pia mwingine anasema yani nchi yetu watu hawataki wale viongozi wanaotatua shida za walalahoi kabisa, ila ukiwa fisadi unatetea majizi, wewe ndio mwenzao. Yuko wapi kipenzi cha Watanzania Magu? Lakini pia mwingine anasema kwamba likizo hata kwa mzee baba tu, maneno maneno tulikuwa tunaambiwa hivi hivi. Lakini pia mwingine anasema kwamba huku ni kwa moto sana. Lakini pia mwingine anasema likizo hiyo imeanza lini? Lakini pia mwingine anasema bora Mungu amtie nguvu na azidi kumlinda Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini pia mwingine anasema sisi hatuamini mpaka tumuone kwa sababu tumeambiwa kapewa sumu. Lakini pia mwingine anasema vyovyote atakavyokuwa sawa tu, awe likizo sawa, lakini kubwa tunahitaji awe salama. Makonda ni rais wetu mwaka 2030. Kila mmoja akitoa maoni yake, lakini pia niliache kwako na wewe tuachie maoni yako na nikusii kwa taarifa mbalimbali zaidi endelea kukaa karibu nasi. Lakini minong'ono ilikuwa ni mingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakihoji yupo wapi Paul Christian Makonda, lakini wengi wakizidi kusambaza taarifa za uzushi na kuelezea ya kwamba ni mgonjwa, lakini Paul Makonda yupo likizo na ni mzima wa afya. Nini maoni yako? Na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi.